Hilo halina shaka tena sana. Kwa hilo tu ondoa shaka, mimi nitafanya, isipokuwa kuwa mkweli.
Siri ya kifo, siri ya kifo.
Mjabala mpenzi wangu. Yaani mimi hata sielewi. Naona kabisa hii issue mume wangu ameshastuka. Yaani naona kabisa ameshanishtukia kila kitu. Yaani hivi ninavyokuambia tumetoka kugombana huko. Yaani tumegombana kiasi kwamba ananiambia kwamba anataka kuoa mke wa pili. Na kama unavyojua, akishaanza kuoa mke wa pili, mimi sina thamani tena kwake.
Yaani mama la mama, hiyo inakuwa ni noma. Sijui unanielewa, sijui unanipata, ila kitu ya kufanya naona ni bora tuangushe mlingoti.
Ngoja kwanza. Kushusha mlingoti ndo nini? Yaani mimi naongea na wewe, unacheka. Mimi niko serious bwana.
Ah, sio kama nacheka na kuzalau, hapana. Ni kwamba umeniuliza swali zuri sana. Sijui umenielewa. Ah, ni kwamba tunamkili, yani tunamuua, tunamuondoa duniani. Achangali angali bamnyoli. Kwa hata hizi mali zitakuwa chini yako. Kwa tunaweza tukauza. Tukatoka hapa tukaenda dasarade. Si unanielewa vizuri mama la mama?
Yaani una akili ndio maana nakupendaga. Yalo. Tayari nishamfunga ile dawa mkononi. Kwa hiyo kazi hapa imebaki kwako tu. Kama unamaliza, maliza. Ah, sawa.
Shemeji. Shemeji nini? Shemeji. Shemeji.
Chumvi, wewe ndio wa kwenda kumsaidia huyu. Hakuna mtu yoyote ataweza kumsaidia zaidi yako wewe. Inabidi uende kwenye kijiji cha wafu. Utamkuta ana dawa hapa. Inabidi umfungue.
Wewe unachukulia simple and simplify, si ndio? Wewe kweli mganga mpya. Ungekuwa mganga wa kitambo unayejua uchawi ulivyo, usingenishauri mimi nikaenda huko kwenye mambo ya kijinga. Kwa sababu huko watu wanafunga mpaka usoni. Najaribu kujiuliza wala naishi kule wanakula saa ngapi, wanakula vipi, wanachana mdomo, wanafanya vipi, yani siwaelewi. Nimeshikwa mguuni mimi nikampiga bonge la futi. Huyo mdada huyo. Akakimbilia kule. Leo hii niende kwenye nyumba ile ile nikamwone maiti mfu. Hata kama kweli nampenda Chendu siwezi kurudi kule. Yaani ukweli hivyo mganga, siwezi kurudi kule. Sawa?
Acha uoga. Kitacho kuongoza ni hiyo kofia yako. Hiyo kofia yako umeachiwa ulisi na marehemu babu yako. Kwa hiyo hiyo ndio itayokuongoza, hutopata matatizo yoyote. Na hiyo kofia ina mizimu ndani yake. Kwa hiyo mizimu ndio inayokuongoza kwa kutumia hiyo kofia. Na ndio maana ulipofika kwenye hichi kijiji ulimuona na ukafika mpaka kwake.
Huyu bwana mkubwa ajui kama huko anaponiambia niende kuna hatari ya kiasi gani. Laiti angekuwa anajua asingeropoka. Nikale tena nyama isiyokuwa na ladha, nikakutana na watu wamefunga mifungo ya pipi. Never give up. Hiyo itakuwa ngumu. Hata kama kofia ina mizimu na nini, au sio bwana? Babu yangu sijui aliweka mizimu yake. Mimi siwezi kurudi kule. Chendu ni rafiki yangu tu.
Tumekutana kijijini kijijini tu. Sasa kwenda kuuza roho mie. Bado nahitaji kuishi. Nenda we, si mganga we. Eh? Eh? Wewe una mizimu imekulisisha mikoba amesema? Mfate kamnusuru wewe. Lakini mie give up. Let's go.
Samahani sana mamangu kwa kuchelewa kufika kwa wakati. Na simu yako sio kwamba nilikuwa napuuza, hapana mamangu, siwezi kukupuuza kiasi hicho kwa sababu mzazi ni mzazi hata kama awe chongo. Na nilikuwa kijijini huko nilikotoka mamangu, kulikuwa kuna msiba. Kulibidi nipambane na kijiji bega kwa bega mpaka kukamilisha swala la msiba kuisha. Na nashangaa kwa nini umeniita hapo hospitali. Usiniambie kwamba dada yangu amezidiwa.
Ni kweli mwanangu, dada yako amezidiwa, na hata hivyo nimetoka katika chumba cha daktari, ameniambia amepungukiwa na damu, na kwa hali tuliokuwa nayo sidhani kwamba tutapata pesa ya kumuongezea damu. Ndio hapo ninapoona ninapopoteza mwanangu.
Mama, usilie. Amini kwamba mimi nipo kaka yake. Afe Simba afe Yanga uwanjani, na hakikisha nitapambana mpaka tone langu la mwisho la damu. Nitaiba, nitanyang'anya mama yangu. Dada yangu atasimama katika mstari ulionyoka. Usilie mamangu. Naomba niache nikamuone daktari, alafu nitakwambia yote yanayoendelea.
Kiukweli dada, hii misiba mimi inanichanganya. Tena inanichanganya kabisa kwa sababu sielewi jinsi inavyotokea tokea. Ukiangalia msiba wa Chendu, yani kighafla ghafla tu. Maina naye kama masara katuondoka. Yaani najua hii hali mimi binafsi sielewi hata kidogo. Yaani hata kidogo sielewi dadangu.
Yaani kaka, mimi naona tu wewe unaongea. Huumii kama ninavyoumia mimi. Mimi nahisi naumia mara mbili yake. Kila nikikaa nikilitafakari hili swala, huwa linazidi kuniumiza na kuninyong'onyeza akili zangu. Nakumbuka mengi ya zamani. Marehemu dada kipindi anaumwa, kabla ya kifo chake, kuna usia mimi alinipatia kuwa ni watunze watoto wake. Na kweli nilifanikisha hili swala mimi kuwatunza toka wakiwa wadogo mpaka sasa hivi wamekuwa. Niliwaangalia kama mboni za macho yangu. Ona sasa hivi wote wameondoka. Ameondoka wa kwanza, nikasema labda Mungu akachukua labda kiumbe wake tu, nikashukuru. Sasa hivi amekuja kuchukua yule ambaye alikuwa karibu yangu, wa pembeni yangu amemchukua. Naumia sana.
Huyo pacha wangu unayemsema wewe ameshafariki, na mimi ni mtoto wa kike, nisingeweza kuendelea kukaa na wewe pale kijijini. Msaada pekee ninaweza kukusaidia ni kukupatia hizi nguo uvae ziweze kukusaidia kuondoka hapa kijijini. Hizi hapa utavaa ili uweze kutoka salama pasina kujulikana na mtu yoyote.
Sawa, ila siamini kama wewe sio Zena wangu mimi, lakini itabidi niamini kwa sababu labda unataka kunikataa kwenye hii kesi. Pia asante kwa huu msaada ulionipa, nitaweza kufika pale ambapo nilikuwa natarajia kwenda.
Nikutakie kila la heri katika safari yako, na nikuthibitishie tu kwamba mimi si huyo unayemzania. Kama ningekuwa ni yeye, basi nisingeacha kukusaidia. Safari njema.
Sasa kila alichoniambia kiko wapi? Na thamani gani mimi sasa hivi kakaangu?
Dada, piga moyo konde. Tuamini tu kwamba hii ni mpango wa Mungu. Shana vizuri dadangu eh. Tuamini tu kwa hii ni mpango wa Mungu, tuwe na subira kwa sababu ni njia kila mtu atapita. Sio vizuri dadangu. Dada, kwa muda huu niache mimi nikachakalike kwa sababu kipindi tupo msibani pale nilikopa vitu vya watu dukani. Na jambo hili siwezi nikakwambia tena wewe dadangu eti uchangie kwa sababu mimi nikiwa kama mjomba nitamaliza mimi mwenyewe. Sio vizuri dadangu eh.
Basi sawa kakaangu, mimi nakuombea tu Mungu akubariki huko na kwenda, ufanikishe hilo jambo na tumalize madeni ya watu kwa usalama, ili viumbe vya watu huko vilipo vipokelewe kwa moyo mmoja.
Kwa sisi tunasema ukiacha deni duniani basi wewe umeacha zima kubwa. Mungu akubariki kaka.
Basi hamna shida dada.
Lakini Mbwego mbona kama kaniambia kitu ndani yake kinaniingia akilini. Kaniambia swala zima la kofia. Na yule sijui kipunje yule niliyekutana naye kule akaizungumzia kofia. Ananiambia nisiivue. Inawezekana hii kofia ina kitu hii. Lakini ugumu unaanzia wapi? Kwenda kule tena katika kijiji cha wafu nikamsaidie Chendu. Lakini mimi ndo rafiki pekee. Na wanavyosema lazima niende mimi. Sasa nafanyaje? Sina budi kwenda kumsaidia rafiki yangu. Kukaza roho tu, kukaza roho tu, kujifanya roho mwenye roho ngumu basi. Acha nikamsaidie Swaiba. Swaiba nakuja. Nakuja kukusaidia na itawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Amen.
Vijana wangu nimewaiteni, kuna dili nataka niwape. Lakini dili linatakiwa umakini wa hali ya juu kwa sababu ni mali asili. Mfuate mzigo wa pembe za ndovu. Kuna sehemu zimehifadhiwa. Kwa hiyo unatakiwa umakini wa hali ya juu. Mimi nawaamini kwa kazi zenu. Umakini unatakiwa. Nendeni mkachukue, mkazisafirishe zifike Vikindu. Ziko 19 zile. Tena umakini ndo kitu ambacho nataka kitumike. Ila mujitahidi mali asili wasijue. Pitisheni kimagendo. Tena mupambane kwa hali ya juu. Sawa?
Unasema amefariki?
Ndio amefariki. Na wewe uliniahidi utamlinda mama yangu. MC, umefanya nini sasa? Umefanya nini MC?
Pole sana ndugu yangu kwa msiba mama yako. Hasa utafanyaje?
Kabisa. Hakuna cha kufanya ndugu yangu. Hapa naenda kumzika mama yangu.
Samahani kaka, hivi njia ndo inaelekea stendi ya magari yanaenda mjini Dar es Salaam?
Ndio. Hii njia hii ndio inakwenda stendi ya mabasi ya kwenda Dar es Salaam. Wewe unaenda Dar es Salaam au wapi? Au nikupeleke?
Asante. Kama ndo hii basi acha nielekee tu mwenyewe.
Ataki yule. Awe.
Kwa sauti ile ya Mungu.
Wewe niga vipi wewe?
Hi. Wozuri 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 sheira. Hey, Faza mibesi. Eti faza mibesi. Dem mibesi. Eh bana, sauti ya kwako mbona sauti mzito hivyo? Wewe ndo dada huyo ulikuwa umeniuliza hapa safari?
Kwa niga, tuheshimiane basi.
Hapo sasa heshima itakuwa ifuate mkondo kweli. Bwana, ndo maana sura yake ngumu haki ya Mungu. Sasa inakuwaje mpaka anavaa vile? Mwanamume anavaa nikabu, anavaa baibui. Hawa wanatoka majambazi, wanatoa damu watoto hawa kijijini, wanafunzi wanatoa damu. Wanawapa biskuti na pipi, alafu wanapeleka mipolini tu hawa. Nikamwambia mjomba mwenyekiti. Lakini mjomba wangu mwenyewe kashakuwa mtu mbaya yule. Kuna haja kumpeleka kesi kama hii? Mjomba mwenyewe anashirikiana na mambo ya kishirikina shirikina. Simwambii chochote. Atajua mwenyewe na kijiji chake. Mimi ndo rafiki pekee. Siwezi kumwacha rafiki yangu. Let's go, kumbe siendi huko. Yuko. Let's go.
Siwezi kukaa nikaenda kulishuhudia kaburi na kwenda kumzika mama yangu. Hakuna kingine ninachohitaji ni kwenda kumzika mama yangu tu basi. Hamna jinsi rafiki yangu. Maana hata nikikaa huku nitapoteza tu. Aheri niende nikamshuhudia mama yangu hatua zake za mwisho, japo nikamtilie mchanga nimwombee dua, basi itakuwa imetosha. Ninavyokuambia, kama ningekuwa na nauli ningeondoka hata sasa hivi, ila sina. Shika, nitafutie mteja anipe hata shilingi 7,000 tu, mimi nipate nauli ya kwenda, basi mengine nitajua huko huko. Nisaidie kwa hilo ndugu yangu.
Kisofa, sawa, hii simu inauzika na mteja anapatikana muda wote tu, mchai mimi kumtafuta. Ila mimi kuna kimeo changu nilikuwa nimefanya kazi kama shilingi 16,000 nadai huko. Mimi mchai naweza nikaenda kuchukua hiyo hela, naweza nikakutolea 10,000 nikakugeia. Maana hata ukiuza hii simu kuna watu wanaweza kukupigia kujua ratiba ya msiba, utakuwa upatikani. Unahisi itakuwaje?
Kibisa wenyewe wanakwambia kimfaacho mtu chake, siwezi kudhalilika na mimi ninacho.
Sawa, hilo limeisha. Na vipi kuhusu kesi yako?
Kesi mimi sijaua wala mimi sijabaka, nimekwambia nimesingiziwa tu. Aliyebaka mimi ni rafiki yangu, kwa hiyo nimebeba tu msalaba kwa msaada wake alikuwa amenisaidia, ila kilichotokea hiki siwezi kuvumilia. Mimi nataka nirudi. Nikikamatwa mimi nitasema ukweli, kwa sababu alifanya tukio ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, namjua, na majukumu niliyomwachia ameshindwa kunitekelezea. Mamangu amefariki, kwa hiyo mimi nikae? Mimi narudi kijijini. Kinachotakiwa wewe nipambanie tu hilo swala, nigee nauli basi.
दिल लगा लिया पहली तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके दिल तो डालिया नहीं इक्वेरा करके, इक्वेरा करके, इक्वेरा करके, टेने ने मेरी तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके लिटो डालिया वे इक्वेला करके, क्वेरा करके।
Kalike. Yaani nashinda kukuelewa. Umelala hapa chini jua kali unaungua, alafu unajifanya unaimba eti kalike.
Chumvi Salma, Salma Mohran kaha hai, दिल वाल मोहब्बत का चोरी कपते कपते कपते।
Sasa nataka nijue hiyo kacholi unaizungumzia hapo. Huyo Salima nao kamtaja hapo kwenye hiyo kacholi. Je, Salima akachukua kacholi yako? Na kama akachukua kacholi kwa nini? Na hela ulimpa pengine kama anauza au hauzi? Hiyo kacholi na unene gani ya Salima?
Huwezi kunielewa. Salma kaondoka peke yake peke yake, kaniacha mimi.
Yaani baada ya kutoa hela ya kacholi akasema kapate kapate kapate, alafu ndio siku hujaenda kupata, si ndio eh?
Mjomba, mimi naona ile kazi ulionipa imenishinda. Kwa sababu nimejaribu kumlagai sana lakini hakunielewa. Na akaniambia nikiendelea kumlazimisha nipe kofia atasitisha ndoa. Na unajua nishawaambia kijiji kizima kwamba mimi nataka niolewe na mchumba anatoka Dar es Salaam. Kwa mjomba, mimi naona ili swala hebu tuachane nalo.
Shangazi, we pambana uipate, Ile kofia jambo lako ndo litanyoka, kwa sababu ile kofia ndo inamsababisha yeye kuwa malaya. Hata baba yangu mimi ndo alikuwa hivyo hivyo, alipotaka kufa ndo akamrithisha nani? Mjukuu wake. Kwa hiyo yule mjukuu wake naye atakuwa hivyo hivyo, inasababisha ile kofia. Kwa hiyo ukiipata ile, jambo lako litakwenda lepesi. Pia chengine usichokijua kwamba ukishaipata ile, mimi nitakupambania ndoa yako. Na pia usichokijua, siku hiyo ya ndoa ambao wewe unaolewa, mimi nitakuzawadia zawadi. Kama ulivyonizawadia wewe Pepeta, mimi nitakuzawadia kiwanja na hati yake. Kwamba unavyoishi huko unatambua kabisa na kiwanja changu na hati yako na miliki.
Sawa mjomba. Ngoja nitafute njia nyingine ya kuipata, maana mara ya kwanza nimeikosa.
Mimi nakuamini mwanangu, wewe ni mwanamke, haushindi kitu. Mwanamke ndio aliyomshawishi Adamu kula tunda ambalo liozuilika na akafanikiwa, akala. Utashindwa wewe mwanangu kumshawishi chumvi nyingi kuipata ile kofia ambayo mimi naitaka?
Lakini mjomba, kuwa na majibu haya mawili, ya kupata au kukosa, kwa sababu mjomba wako unamjua vizuri tu, aking'ang'ania kitu kang'ang'ania kama ruba, tena ni zaidi ya ruba.
Mimi nakuamini, fanya hivyo mwanangu.
Pole sana. Sasa sikia, nyanyuka kwanza hapo juani, utaungua hapo, mwisho wa siku utapata matatizo. Alafu kama umelewa, kwa nini usingelala kifudifudi mara kichalichali? Wenzako walevi kama umo polini, kichwa anaweka polini, makalio anaweka huku barabarani. Sisi wengine wenye roho ya tamaa tunachukuaga maeneo kama hayo, viungo ambavyo hawavitaki wenyewe kuvitumia vizuri. Unaelewa eh? Sasa wewe umelala hapa, umelewa au ni vipi? Hebu nyanyuka kwanza. Ehe, tuelezane vizuri. Bwana mkubwa, umelewa pombe? Maanake sisi wengine tunapendaga kulaga mizoga kama hii. Mtu akilewa akajiangusha aka sisi tunaanguka naye. Umelewa au ni vipi?
Mpenzi wangu,
Koma we, mpenzi wako mie. Wewe umelewa au bange hizi? Au anakula ndandu huyu? Mbona haonekani macho kulegea kama kalewa pombe?
sio wewe, mpenzi wangu Salma. Ameondoka, ameniacha mimi.
Ah, mapenzi yanakusumbua. Ukajiona Sandeo au Sherkani. Ndio maana unaropoka Kihindi. Sikia baba, mimi sijui Kihindi. Hapa Kichina tu. Shingufuba. Chufu wa wa chichi wa chichi chichi chichi. Chufu wa ti wa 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 ti tu cha. Umeelewa eh? Au kindengeleko mundu kingombola sake makolongwa ajika tijeya na ndoboka kumigonda mima yenu mikulu mikulu. Unataka niongee kitu gani?
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue kifo,